Kamati ya siasa ya tawi la Mvumoni imewataka walimu, wazazi pamoja na kamati ya skuli ya Furaha kuwa na mashirikiano ya pamoja katika kuongeza kiwango cha ufaulu ili kufikia malengo ya serikali. Hayo yameelezwa na mwenyekiti wa tawi la CCM la Mvumoni wilaya Chake Chake, Mohamed Abdi Saidi, katika kikao maalum cha kamati ya siasa, walimu na kamati ya skuli iliyofanyika skuli ya Furaha mkoa wa Kusini Pemba. Amesema ili kufikia malengo ni vyema kuwa na mashirikiano ya pamoja, kwani huongeza hamasa kwa wanafunzi na kuongeza kiwango cha ufaulu.
Kuongeza ufaulu katika skuli yetu ya Furaha. Na sisi hii shule tunataka itajwe ikiendana na hadhi ya Mheshimiwa Rais jinsi anavyotaka kuiwekeza Pemba, lakini katika eneo letu la shehia ya Mvumoni. Dr. Mwinyi anatarajia kujenga uwanja wa kimataifa hapa. Ukijengwa uwanja wa kimataifa, si vyema shule hii ikawa ndio iko mwisho, ina mabanda mabovu, lakini elimu haina. Kwa hiyo hizi maana yake ni miongoni mwa ni utendaji ambao tunataka tuboreshe. Mwalimu kuwa na hofu, lakini fanya kazi kwa lengo moja. Umeajiriwa kupata riziki wazazi, watoto na familia yako na kusaidia. Umeomba kazi kwa ajili ya kufanya kazi. Sisi tunataka tufanye mashirikiano ya pamoja. Skuli yetu kama ambavyo utatajwa uwanja wa airport wa kimataifa, na hii shule iwe ya kimataifa. Kwa hiyo walimu, kamati, tushirikiane kwa pamoja, tufanye kazi.
Wakitoa malalamiko yao, baadhi ya wanakamati wamewaomba wazee kuwa na mashirikiano na walimu ili kuendelea kuwajengea maisha mema ya baadaye watoto wao.
Dhamira yetu na nia yetu ni kuendeleza skuli yetu, hakuna nia nyingine. Hapa tumekaa kwa niaba ya wenetu wasome wapasi, inshallah kwa roho ziko waje watufae.
Na mwakilishi ana kamati yake ya siasa, wakati mwingine ndio hiyo hiyo ya mbunge na mwakilishi inakuwa zaendana na diwani kadhalika. Kwa hiyo uko nyuma tulikotoka hatukuwa tukiwapata wenye viti wa matawi wala tulikuwa hatupati kamati za siasa, kwa sababu wabunge wao au wabunge wetu tuliokuwa nao katika zama hizo walikuwa ni adimu kuonekana katika mashule. Lakini sasa hivi wabunge wetu na wawakilishi wetu kwa ilani ya chama sasa hivi lazima mbunge aoneshe alichokifanya, mwakilishi lazima aoneshe alichokifanya. Kwa hiyo hatofanya jambo pasi na kuishirikisha kamati yake. Kwa hiyo lazima hawa wanakamati tusione kuwa ni kikwazo. Ikiwa tunataka maendeleo ni lazima tuwe nao na lazima tutakuwa nao.
Nao baadhi ya walimu wameiomba Wizara ya Elimu kuondolea changamoto zilizokuwepo ili kuongeza kiwango cha ufaulu skulini hapo endapo changamoto hizo zitapatiwa ufumbuzi.
Fundisha mwalimu kama mwalimu lazima kidogo kuchapachapa itakuwepo, lakini bahati mbaya skuli yetu hii mwalimu akimchapa mwanafunzi mzee hujifunga ubwebwe na hatimaye kuja zake shule kuja kutukanana na walimu.
Uko hapa hapa mitaani utamwona mtoto hakuja skuli lakini anacheza bao na karata na mzee wake.
Walimu walioko ni wawili, wanafunzi 150. Tutafundisha vipi si walimu wawili madarasa matatu? Na maandalizi darasa moja ni walimu wawili. Kwa hiyo twaomba na sie mwende huko.
Kamati ya siasa ihamasishe kwa wazazi, kwanza kuwapeleka wanafunzi maandalizi muda unaohusika, halafu wanapokuwa majumbani wawasaidie watoto wao ili waweze kufikia pale tunapopataka. Na kuna baadhi ya wazazi wanapewa watoto wao kazi wafanye, hatimaye kufikia mzazi yeye mwenyewe.